Potovu zinazoweza kupotosha umma na kuathiri imani kwa taasisi za umma. Msemaji wa serikali Charles Owino amesema wakosoaji wana haki ya kuikosoa serikali, lakini wanapaswa kutumia taarifa sahihi zinazoweza kuthibitishwa. Akizungumza katika kaunti ya Siaya, Owino amesema ofisi yake itatumia ukweli na ushahidi kupinga upotoshaji wa taarifa. Pia amewataka wanahabari kuzingatia maadili na taaluma na kuhakikisha wanachapisha habari zilizothibitishwa. Baadhi ya viongozi wa Siaya wamepongeza nafasi ya vyombo vya habari katika kusambaza taarifa, huku wakisisitiza umuhimu wa uwajibikaji na uongozi bora humu nchini.
And you still sell your
Sometimes those who are giving misinformation, disinformation, they are in trouble. Because you will not give wrong information about government and I leave you. I'll not follow you to beat you, but I'll use my mouth, isn't it? Yes. And my skill of writing to challenge you and put you in the right place. So those who want to demean government, to want to pass false information, there's nothing wrong criticizing government. That is why we have opposition, isn't it? But it must be constructive, it must be factual, isn't it? Yeah, it must be something that we can verify.
Are in a space which the Constitution requires that we do our jobs well. You have to hold the truth, share it with the public for their interest. We have to deliver the promise of the Constitution. So it is very important, and I think our relationship is symbiotic, if I may say so.
You know, in Kenya we have got this the two-thirds gender rule, which we haven't attained as a country. You are playing a big role in us achieving that milestone. Without you going deliberately looking for the women leaders, encouraging us, profiling us, enhancing our visibility positively, we won't be there.